Baada ya kutuhumiwa kuvunja kifungu cha sheria nambari 89 kifungu kidogo cha kwanza A cha mwaka 2012 cha makosa ya jinai, Lawarence Masha aliwasili majira ya saa 4 na dakika 40 asubuhi chini ya ulinzi mkali. Muda wote tangu alipowasili mahakamani hapa, mahakama ilikuwa imezingirwa na ulinzi mkali uliochagizwa na gari la maji ya washawasha. Akisoma shtaka hilo mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Kisutu Dar es Salaam, Waliandele Lema, mwendesha mashtaka wa serikali Wankoyo Simon ameambia mahakama kuwa mshtakiwa huyo mnamo Agasti 24 mwaka huu kati ya kituo cha polisi cha Oyster Bay Dar es Salaam alitumia lugha ya matusi, wajinga nyie, washenzi, hamna adabu na hamna dini, matusi yaliyokuwa akimlenga askari Juma Mashaka na wenzake. Shitaka ambalo hata hivyo mtuhumiwa huyo alilikana na kutakiwa kuwa na wadhamini wawili waliopaswa kusaini hati ya shilingi milioni 1 kila mmoja, ambapo suala la uhakiki wa wadhamini hao lilishindwa kukamilika kwa wakati na mtuhumiwa akalazimika kupelekwa gerezani Segerea. Katika hatua nyingine, watuhumiwa zaidi ya 19 wanaodaiwa kuwa ni wafuasi wa kundi la M4U wamefikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka mawili yakiwemo ya kula njama na kutenda kosa la jinai na kufanya mkusanyiko na nia ya kufanya maandamano ambayo yangewafanya watu wa eneo la Moroko walipokuwa watuhumiwa hao kuwa na fikra za uwepo wa uvunjifu wa amani. Hata hivyo, kesi hiyo iliyokuwa chini ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Emilius Mcharu, huku washtakiwa wakitetewa na wakili Peter Kibatala, walijikuta wakipelekwa gerezani Segerea baada ya uhakiki wa dhamana zao kuchelewa. Kwa muda wote ambao kesi hizo zilikuwa zikiunguruma mahakamani hapo, mahakama ya Kisutu Dar es Salaam ilikuwa imezungukwa na ulinzi mkali wa vikosi vya ulinzi na usalama. Hii ni kesi ya kwanza tangu kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 na hawa watarejea hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam itakapotimia Septemba 7 mwaka huu kujibu kesi inayowakabili. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV Dar es Salaam.